Baada ya viongozi wa UDA kuagiza ukaguzi wa kampuni tatu za Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ili kubaini iwapo walikwepa kulipa ushuru, naibu Rais Rigathi Gachagua sasa atakuwa akirejeshewa fedha zake milioni 2 na 2. Hili ni baada ya mahakimu watatu wa mahakama ya rufaa kuthibitisha ushahidi wa shirika la kutetea mali nchini ARA kwamba hakukuwepo na ushahidi wowote kutoka DCI kwamba Gachagua kagushi na kupora fedha hizo kutoka serikalini. Kwa upande wake, seneta wa Nyandarua John Methu na viongozi wengine serikalini wameitaka serikali tawala ya Ruto kufanya ukaguzi kwa kampuni tatu za Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anayedaiwa kufadhili mikutano ya Azimio ili kukwepa kulipa ushuru.
That the person who is sponsoring the ongoing maandamanos is President Uhuru Kenyatta, the former president of the Republic of Kenya.
He had his power time, he misused it, and we are going after him, not after his personal businesses. We are going after the fact that he has been avoiding paying taxes. He was given waivers for the taxes for the last 10 years. We are doing audit report and we'll place it on the House, on the floor of the House, and he must pay that.
Brookside, NCBA na Enke ni baadhi ya kampuni za Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambazo zinatakiwa kufanyiwa ukaguzi. Huku Wakenya wakijawa na maswali kuhusu serikali tawala, mtazamo wa Tandao unasisitiza kwamba kuna viongozi wanaofanikiwa kwa kuwadhulumu wazalendo waliowateua. Je, iwapo Ruto amekuwa serikalini na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta hakujua kwamba Uhuru halipi kodi? Emmanuel Wekesa, Mtazamo wa Dira.